Urahisi ili kufaidika na maendeleo yanayotokana na mtandao. Imebainika kuwa ni asilimia 40 tu ya idadi ya watu barani Afrika wanaopata huduma za mtandao, swala linalodaiwa kurudisha nyuma azma ya maendeleo. Akizungumza mjini Diani, kaunti ya Kwale, kwenye kongamano linaloendelea la Connected Africa, waziri wa habari, teknolojia na mawasiliano William Kabogo aliyataka mataifa ya Afrika kuungana, akisema kwamba kuna haja ya kujikwamua kutoka kwenye minyororo ya kutegemea mataifa ya Magharibi. Kongamano hilo linajadili hatua zilizopigwa na mataifa ya Afrika kwenye uchumi wa kidijitali.
You know, they've been referring to Africa and some other nations as South-South. I tell you, one time they will refer to Africa as a giant of digitality in the world. And I know that is coming. So we pull up our socks, we get together. Sometimes I hope we can close our boundaries for some time and just deal with ourselves in here in Africa. I am hoping that from these platforms, Africa will be the ones that will make the real gains as opposed to just looking at the West.
Unfortunately today, Africa has only about 40% of its population that is connected on broadband internet. In a world where businesses are thriving on the internet, education can be delivered on the internet effectively and at scale, we must accelerate access to affordable internet across the continent, and especially right here in Kenya.
Ugonjwa wa kifua kikuu umetajwa kusalia kuwa tishio kubwa la afya kaunti ya Makueni, huku wanaume wakisemekana kuwa na idadi ya juu ya maambukizi. Maeneo ya kuuza muguka na vituo vya mabasi.